Kisha wanawachuoni wanaeleza musannafatuhu, tungo zake, vitabu vyake. Ana vitabu vingapi Al-Humaidi? Ametunga vitabu vingapi Al-Humaidi? Hili ndio swali. Wanasema Al-Humaidi ana kitabu kimoja ambacho ni matbuu, ambacho kimechapishwa, kinachoitwa Al-Musnad, Musnadul Humaidi. Hichi ndio kitabu chake ambacho kilichochapishwa. Ana vitabu vingi, lakini kilichochapishwa ni Musnadul Humaidi, ambacho mwishoni mwake ndio kuna risala hii iitwayo Usuli Sunna. Yani kaandika Musnadul Humaidi kisha mwisho akamalizia na Usuli Sunna. Lakini Usuli Sunna hajataja kwa isnad, ameelezea aqida Ahlus Sunna wal Jamaa, wakati kule Musnad ni hadithi ambazo anazitaja kwa isnad, hadathana fulan an fulan an fulan, mpaka kufika kwa Mtume, au kama ni athar na mfano wake. Kwa hivyo ni kitabu pekee ambacho kinapatikana kutoka kwa al-Imam al-Humaidi ambacho ni matbu, kimechapishwa. Tuko pamoja eh? Ni Musnad al-Humaidi ambacho mwishoni mwake kuna Usuli Sunna. Na hayo yanafahamika kwamba Usuli Sunna ni tabi, inafuata Musnad al-Humaidi pale al-Imam Dhahabi aliposema katika kitabu chake 40 fi sifati Rabbil Alamin, akawa anaelezea akasema, qala al-Humaidi fi musnadihi, anasema al-Humaidi katika musnadi wake, usulu sunna indana. Tayari sasa ukipekua al-Musnad mwanzo mpaka mwisho, mwisho kabisa ndo unaikuta risala hii. Manake hawa wanawachuoni walikuwa wakijua kwamba usuli sunna inafuata Musnad al-Humaidi. Tuko pamoja eh? Lakini ukirudi katika mathalan maktaba shamila au chapa ambazo zinatolewa sasa hivi, utaikuta usuli sunna inatengwa na Musnad al-Humaidi iko peke yake. Rejea leo katika maktaba shamila au katika kitabu chochote ambacho ni Musnad al-Humaidi PDF na mfano wake, hutoikuta usuli sunna. Wametenganisha, hamna tatizo. Lakini vitabu vilivyoandikwa kwa mkono, makhtutat, vinabainisha hivyo kwamba Musnad al-Humaidi kisha inakuja usuli sunna, vilivyoandikwa kwa mkono. Na hayo yanafahamika kwa wale ambao wanaweza kurejea katika zile maktaba kubwa kabisa kama vile Maktabatu Dhahiria, Maktabatu Iskandaria na mfano wake, ambazo ndani yake zimekusanya maktaba hizo vitabu vilivyoandikwa kwa mkono kwa wanawachuoni hao. Wakakikuta Musnadul Humaidi mwishoni mwake kuna nini? Usuli Sunna. Tuko pamoja? Kwa hivyo hichi ndio kitabu pekee ambacho kimepatikana, kimechapishwa kutoka kwa Al-Humaidi. Kisha baada ya hapo kuna vitabu ambavyo wanawachuoni wanavitaja havijachapishwa, yani vilikuwepo lakini vikapotea, yani mafqud, vimefanya nini? Vimepotea, ikiwemo kitabu Ar-Radd ala Nu'man. Anamradi hapa Nu'man ambaye ni nani? Abu Hanifa. Na Abu Hanifa ni katika watu wa rai tayari, akakita Ar-Radd ala An-Nu'man. Amekitaja kitabu hichi Ibn Abi Hatim fi al-Jarh wa Ta'dil, akakitaja kitabu hichi pia Abu Zur'a ar-Razi kwa jina la Ar-Radd ala Ahli ar-Ra'i katika kitabu chake Ad-Du'afa wal-Matrukin wal-Kadhabin min ar-Ruwat, au kama kana ismuhu. Naam. Pia akakitaja Ad-Daraqutni katika kitabu chake Al-Mu'talif wal-Mukhtalif kwa jina la Ar-Radd. Kitabu kimoja kina majina mangapi? Matatu. Ar-Radd ala Nu'man kakitaja Ibn Abi Hatim katika Jarh wa Ta'dil. Ar-Radd ala Ahli ar-Ra'i, jina la pili hilo, lakini kitabu ni kimoja, akakitaja Abu Zur'a ar-Razi katika kitabu chake Ad-Du'afa wal-Matrukin wal-Kadhabin. Pia akakita Ad-Daraqutni Ar-Radd ala Ahli ar-Ra'i, amekitaja Ad-Daraqutni katika kitabu Al-Mu'talif wal-Mukhtalif. Hivyo ni vitabu vyake. Pia katika vitabu vyake At-Tafsir amekitaja Ibn Abi Hatim katika Al-Jarh wa Ta'dil. Pia vile vile kitabu chengine ambacho alikuwa nacho ni Fadailu Makka wan Nawadir. Fadailu Makka wan Nawadir, amevitaja vitabu hivi viwili Ibn Hajar katika Fathul Bari.
Pia katika vitabu vyake Ad-Dalailu dhakarahu, amekitaja kitabu hichi Haji Khalifa fi Kashfi Dhunub. Hivyo ni vitabu vyake ambavyo ni mafqud, vimepotea. Ama aqidatuhu, akida yake. Na kwa nini akida yake? Ni kwa sababu tunasoma kitabu kinachofungamana na akida. Sasa kama hatujaifahamu akida yake, si vyema kusoma hicho kitabu. Kwanza tufahamu akida yake, kwa sababu akida ndio usul, msingi, si ndio? Misingi katika dini yetu. Kwa hivyo lazima tumfahamu yeye akida yake, kisha tukisoma kitabu hicho cha akida ambacho sisi tunataka kukisoma sasa hivi kiitwacho Usuli Sunna. Ni ipi akida ya al-Imam al-Humaidi? Yuaddu min ulamai ahli sunna an-nasirina li'tiqadi salaf, anahesabika al-Humaidi ni katika wanawachuoni wa sunna wenye kuinusuru aqida ya wema waliopita. Wa min alqami'ina li ahli al-bid'i, na ni katika wale wenye kuwabeza na kuwasema vibaya watu wa bid'a. Wa kitabuhu shahidun ala dhalika, na kitabu chake Usuli Sunna tukikisoma ndiyo dalili ya hayo, na kuonyesha kwamba aqida yake ni aqida ya ahli sunna wal jamaa. Naqala anhu i'tiqadu salaf au i'tiqad salaf a'immatun, wamenakili kutoka kwake wanawachuoni wakubwa, kutoka kwake wamenakili akida ya wema waliopita. Kama ingelikuwa akida yake haiko sawa sawa, wale aima wasingechukua kutoka kwake akida ya wema waliopita. Al-Imam al-Bukhari amemtaja al-Humaidi na akida yake. Ibn Abi Hatim pia amenakili maneno ya wema waliopita kupitia kwa Humaidi. Al-Lalakai katika Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunna wal Jamaa amenakili kutoka kwa Al-Humaidi. Ibn Taymiyyah katika fatawa zake ananakili kutoka kwa Al-Humaidi. Ibn Qayyim katika kitabu chake Al-Juyush Al-Islamiyya, si ndio? Ijtima Al-Juyush Al-Islamiyya amenakili Ibn Al-Qayyim kutoka kwake. Hawa wanawachuoni wanaonakili kutoka kwake atosheleza kufahamu kwamba akida yake ni akida salafia sunnia. Tumeelewana eh? Kwa hivyo tayari tunaona kwamba akida yake ni ya kisalafi, ya wema waliopita. Sasa tizama uzito wake. Al-Imam Al-Lalakai katika Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunna wal Jamaa alipowataja wale ambao wanaona ya kwamba anna al-Qur'ana ghaira makhluq, ambao alitaja wengi sana, wanakaribia 500 au zaidi ya 500. Akataja akasema kama sikosei, alladhina yaquluna anna al-Qur'ana ghaira makhluq, kisha akawataja akataja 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 mpaka akafika kwa zama za Humaidi, akamtaja al-Humaidi Abdullah ibn Zubair. Lau kama ingelikuwa si mwana wa chuoni wa sunna asingechukua kutoka kwake. Tumeelewana? Rejea katika Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunna wal Jamaa, amemtaja humo Al-Lalakai, na moja ya kitabu kikubwa kizuri katika aqida ya wema waliopita hichi kitabu Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunna wal Jamaa lil-Lalakai. Waqala Ibn Rajab, anasema Ibn Rajab katika Fathul Bari. Ibn Hajar ana Fathul Bari na Ibn Rajab ana Fathul Bari. Anasema wa Hammad ibn Salama wal Humaydi min ashaddi an-nas tashaddudan fi sunnah. Hawa wawili Hammad ibn Salama wal Humaydi ni katika wawili ambao wana tashaddud katika sunna, yani wanaipenda sunna kisawasawa, wamekamata sunna kisawasawa. Waraddan ala man khalafaha min al-jahmiyya wal mu'tazila, na wapo katika kuwaradi wale walokhalif aqida ahli sunna wal jamaa katika wale jahmiya na mu'tazila na wengineo. Al-Humaydi anasifiwa na Ibn Rajab al-Hanbali. Al-Imam Dhahabi ametaja katika Tarikh al-Islam maneno mazuri sana ya Humaidi kuonyesha kwamba huyu Humaidi ni katika wanachuoni wa sunna. Anasema al-Imam al-Humaidi, alafu wewe utahukumu, la tastawhish an taqula kama qala al-Qur'an wa sunna, usijihisi mpweke kusema kama ilivyosema Qur'ani na sunna. Qur'ani inasema hivi, sema vile. Sunna inasema hivi, sema vile. Usijihisi mpweke, usione tabu. Maneno haya anayosema mtu wa bid'a.
Ghaliban yanatoka kwa watu wa sunna. La tastawhish an taqula kama qala alquran was-sunna. Thanau ulama alayhi, thanaa za wanawachuoni kwake yeye, wanawachuoni wamemsifu, akiwemo al-Imamu Ahmad anasema al-Humaidi indana imam, Humaidi kwetu sisi ni imam. Na al-Imamu al-Bukhari pia anasema al-Humaidi indana imamun fil hadith, ni imam katika hadithi. Pia Ibn Abi Hatim ametaja katika kitabu chake Al-Jarh wa Ta'dil, anasema kutoka kwa Muhammad ibn Abdurrahman al-Harawi, qadimtu Makkata, nilikuja katika mji wa Makka sanata 89 wa 100, mwaka 189. Waqad mata ibn Uyayna, na wakati huo tayari alishafariki Sufyan ibn Uyayna. Anamjia Sufyan ibn Uyayna, akapata habari njiani kwamba Sufyan ibn Uyayna kad mat, lakini akasema wacha niendelee na safari yangu. Anasema qadimtu Makka qabla wafat au qadimtu Makka sanata 89 wa 100 qabla wafat al-Humaydi au wamata al-Humaydi fi awwal as-sana qabla qudumi, mwanzo wa mwaka kabla ya kufika mimi katika mji wa Makka. Alipofika anasema wasaltu an ajalli ashabi ibn Uyayna, na nikauliza mtu ambaye ni bora zaidi mtukufu zaidi katika watu wa Ibn Uyayna, wanafunzi wa Ibn Uyayna. Fadhakaru li al-Humaydi, wakanitajia nani? Al-Humaydi. Hawakumtajia mwingine. Yeye kataka kauliza nani mwanafunzi bora, nani mtu bora katika wale watu wa Al-Humaydi. Fadhakaru lahu Al-Humaydi, wakamwambia nenda kwa Humaydi. Anasema fa akhadhtu hadith Ibn Uyayna anhu, nikachukua hadithi za Ibn Uyayna kutoka kwa nani? Kwa Humaydi, Muhammad ibn Abdurrahman Al-Harawi. Na hizo ndo thanaa za wanawachuoni kwa huyu mwanawachuoni, lakini kuonyesha uzito ambao aliokuwa nao, iftataha al-Bukhari kitabahu bihi, Imam Bukhari amefungua Sahihi al-Bukhari kwa Al-Humaydi. Hii ni fadhila kubwa sana. Al-Humaydi anatajwa katika Sahihi al-Bukhari rawi wa mwanzo katika hadithi iliyokuwa bora, innamal a'malu binniyat. Rawi wa mwanzo ni Al-Humaydi. Anasema al-Imam al-Bukhari, hadathana Al-Humaydi Abdullah ibn Zubair qala hadathana Sufyan qala hadathani Yahya ibn Sa'id al-Ansar akhbarani Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi Alqama ibn Waqqas al-Laythi أنه سمع عمر بن الخطاب يقول أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات. Mtu wa mwanzo ni Al-Humaydi katika Sahih Bukhari, yeye ndo kaifungua Sahih Bukhari. Hizi ni fadhila kubwa sana. Ibn Hajar alipokuwa akisherehesha hadithi na alipokuwa akitaja tarjama ya Al-Humaydi akataja maneno mazuri sana. Maneno haya si kwamba al-Imam al-Bukhari yeye ameyasema, lakini tu kwa ufahamu na yale dhahiri ya mambo ni kwamba al-Imam al-Bukhari amemtanguliza Humaydi kwa sababu hizi. Kwanza akasema Ibn Hajar, kaannahu imtathala qawla nabii sallam qaddimu Quraisha, kama kwamba amesimamia amefanyia kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema watangulizeni Makuraish. Na Humaydi ni nani? Qurashian, si ndio? Ibn Hajar anasema hivi, kisha akasema wa ajallu man akhadha anhu alfiqh. Katika vitabu vingine anaelezea bora ya watu ambao amechukua kutoka kwao fiqh ni nani? Al-Humaydi. Ndio maana akamtanguliza Humaydi. Pia Ibn Hajar katika hiyo Fathul Bari akaelezea sababu nyingine, akasema li'annahu afqahu qurashiyin akhadha anhu, kwa sababu ndiyo Qurashi ambaye ni faqih, mwanachuoni ambaye ana fiqh zaidi, ambaye amechukua kutoka kwake nani? Al-Humaydi. Au kuna mwingine? Kuna mwingine mnamjua ambaye ni afqahu qurashiyin akhadha anhu? La, Ibn Hajar anasema afqahu qurashiyin akhadha anhu Al-Humaydi. Kamtanguliza kwa sababu gani? Sababu ya mwanzo ni kwamba akifanyia kazi kauli ya Mtume sallam, qaddim quraishan Sababu ya pili, afqahu Qurashin akhadha anhu, Qurashi ambaye ana fiqhi zaidi amechukua kutoka kwake, ndio maana akamtanguliza Humaidi. Sababu ya tatu, ajallu man akhadha anhu alfiqh, mbora zaidi ambaye amechukua kutoka kwake fiqh. Hii ni kwa ujumla, ni nani? Al-Humaidi. Sababu ya nne akasema ni kwa sababu al-Imam al-Bukhari amefungua kitabu chake kwa babu badil wahyi, mlango unaoanza kwa nini? Wahi. Mlango wa mwanzo aliouweka ni babu badil wahi, kuanza kwa wahi. Wahi umeteremshwa wapi? Naam, Madina, Makka. Wahi umeteremshwa Makka. Akasema Ibn Hajar amechukua akaitaja hadithi yake wa mwanzo kwa sababu wahi umeteremshwa Makka, na wa mwanzo akaona bora mtangulize mtu wa Makka ambaye ni nani? Al-Humaidi. Tumeelewana jamani? Hizo ni sababu nne. Mmeziandika? Hamjaziandika? Nirejee tena. Ya mwanzo, li'annahu afqahu Qurashin akhadha anhu, kwa sababu ndio Qurashi ambaye ana fiqhi zaidi amechukua kutoka kwake. Ya pili, yamtathilu kaannahu yamtathilu biqauli nabii sallam qaddimu Quraisha, kama kwamba anafanyia kazi amri ya Mtume sallam aliposema watangulizeni Makuraish, akamtanguliza nani? Al-Humaidi. Sababu ya tatu, kuteremshwa wahi ilikuwa wapi? Makka, si ndio? Mwanzo wahi unateremshwa wapi? Ni Makka. Akaona bora achukue mtu wa Makka hadithi yake amwanzie huyo ambaye ni nani? Al-Humaidi. Sababu ya nne ambayo inarejea kwenye sababu ya mwanzo tuliyoitaja, ajallu man akhadha anhu al-fiqh, mbora zaidi ambaye amechukua fiqh. Kule tumesema afqahu Qurashin akhadha anhu al-fiqh. Kwa wanawachuoni wote sawa wa Makka au wa nje ya Makka ambao amechukua fiqh kutoka kwao ni nani? Mbora zaidi ni nani? Al-Humaidi. Na kwa watu wa Makka au Makuraish mbora zaidi ni nani? Al-Humaidi. Tuko pamoja eh? Masadir tarjamatihi, tunampata wapi Al-Humaidi? Tumemtaja sana Humaidi, vitabu vyake vina au anaelezewa katika vitabu gani? Leo hii unataka umrejee Humaidi umsome kindakindaki, nje nje ndani, umjue ili umuige. Tayari masadir tarjamati, wapi tarjama yake inapatikana? Wanawachuoni wengi wamemfanyia tarjama, wengi sana, kama vile Ibn Sa'd fi Tabaqat. Ibn Sa'd ana kitabu kiitwacho At-Tabaqat, amemfanyia tarjama, amemuelezea. Pia vile vile Ibn Ma'in katika kitabu chake At-Tarikh amemuelezea Al-Humaydi. Pia vile vile Al-Bukhari katika kitabu chake At-Tarikh Al-Kabir wa At-Tarikh Al-Awsat amemuelezea Al-Humaydi. Pia vile vile Ash-Shirazi katika kitabu chake At-Tabaqat Al-Fuqaha amemuelezea Al-Humaydi. Pia vile vile As-Sam'an katika kitabu chake Al-Ansab amemuelezea Al-Humaydi. Pia vile vile Al-Mizzi ambaye ni mwalimu wa Ibn Taymiyyah kama sikosei, wa Ibn Kathir na wengineo. Tayari Al-Mizzi, Abu al-Hajjaj Al-Mizzi tayari amemuelezea nani? Al-Humaydi katika kitabu gani? Tahdhibul Kamal. Pia vile vile Al-Imam Adh-Dhahabi amemuelezea Al-Humaydi katika vitabu vifuatavyo. Cha mwanzo Tadhhib at-Tahdhib, Tadhhib sio tahdhib, tahdhibu tahdhibu ni cha Ibn Hajar, eh? Hichi ni Tadhhibu Tahdhib. Pia vile vile Al-Ibaru kamuelezea humo, Al-Ibaru fi khabari man ghabara, kama sikosei jina lake. Pia vile vile katika kitabu Al-Kafi amemuelezea. Pia vile vile katika kitabu Tadhkiratul Huffadh amemuelezea humo. Pia katika kitabu chake kikubwa maarufu As-Siyaru A'lamun Nubala amemuelezea Al-Humaydi. Na katika kitabu Tarikhul Islam pia amemuelezea. Na Ibn Hajar pia naye amemuelezea katika vitabu vyake kama vile Fathul Bari tulivyoona, Tahdhibu Tahdhib na vinginevyo. Wa Ibn al-Imad katika kitabu kiitwacho Shadharati Dhahabi pia akamuelezea, ukirejea huko utakuta tarjama yake. Ibn al-Imad katika kitabu kiitwacho Shadharatu Dhahab fi akhbari man dhahab, utamkuta huko al-Imam al-Humaydi. Rejea Tarjama za wanawachuoni kuhusiana na Imamu al-Humaidi, utasikia ladha ukisoma tarajumul ulama. Kuna ladha fulani unaipata ukisoma tarehe za hawa wakubwa, si ndio? Ulaika abai fajini bimithlihim idha jama'atna ya jarirul majami. Hao ndo watu, umeelewana? Ukisikia rijali ndio hao, hao ndio watu. Ukisoma vizuri, ukakaa vizuri, ukasoma tarehe zao, wallahi unapata ladha fulani na unapata muamko katika kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, au sivyo? Lakini wewe wajisomea tu, hujui Ibn Hajar ndo nani, humjui nani ndo nani, hupati ile ladha. Tumeelewana? Allah akituwafikisha na sisi tuwe na hamu tayari, wala kuwa na chembe ya elimu zao, tujitahidi basi tuwasome wao waliishi vipi, tuwasome wao walikuwa na misimamo gani. Allah.